Pita sana.
Naomba vijana mnyamaze wote. Nyamazeni. Tutulieni kidogo. Sallu ala nabi. Acha Ghazali
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Acha Ghazali uendelee kujiandaa, ila masikio yawepo huku inshallah. Sasa tumia na wewe njoo hapa. Vijana wa leo mnaopiga dufu, hebu nisikilizeni maneno yangu. Sikilizeni kwa makini sana. Naomba nisikilize kidogo sehemu. Nataka niongee na vijana kidogo. Hawa waliokuwa mbele yetu ni wazee wetu kwenye dufu. Mimi nakuwa napata akili na wakuta hawa wako kwenye dufu. Kwa hiyo kama kuna njia zimetengenezwa, kama kuna namna imepatikana, kama kuna heshima imepatikana, basi hawa wazee wetu wamefanya kazi kubwa sana. Kwanza tuwaambieni mashallah, mpaka leo wako na sisi kwenye dufu, alhamdulillah. Nini nataka kusema? Nyinyi watoto msiwe sababu ya kuleta ikhtilafu kwa walimu. Nafahamika Islaha na Swifa miaka 4 iliyopita ama mitatu walimaliza tatizo lao, kama Sheikh Juma Kongo alivyosimamia tatizo la Islaha na Ghazali kumalizika. Hawa walimu wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hii dufu inabaki kwenye heshima yake. Kwa hiyo tunakuombeni sana, hebu chukueni mifano ya walimu zetu. Hawa wazee wetu watasikia raha na furaha kuona dufu yetu inapigwa kwenye nidhamu ama kwenye maelewano ama kwenye busara ama kwenye mshikamano, kuliko watakapoona dufu yetu linapigwa kwenye uhuni. Mashehe yetu tunakosea. Nimekuteni hapa kama mashahidi kuthibitisha kwamba sisi kama Islah tumemalizana na kila darasa ambalo tulikuwa tuna ikhtilafu nalo moja baada ya moja, na kwa miongozo yenu yale mlionituma nimeyafanyia kazi. Na hapa nasema mbele ya Kadamnasi kwamba mimi ndio sababu ya yote, kwa sababu kutokana na amri za wazazi wetu. Wazazi walikuwa wananiambia nenda sehemu fulani, mimi nilikuwa nakwenda. Nenda sehemu fulani, fanyaje? Nakwenda, akiwemo Ustadh Abdulmina. Kwa namna ya pekee kabisa jambo ametengeneza. Sasa tukuombeni hii tunu ya amani ilindwe sana. Hii tunu ya amani fanyaje? Ilindwe sana ila ya saa. Atakayeweza, atakayethubutu kutaka kuiharibu, Mwenyezi Mungu anaweza akamdhuru. Sababu tunafanya haya kwa ajili ya Mtume Muhammad. Wazee wangu na kusema na chochote kusema Sheikh Juma? Basi hebu sema chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu Juma ametunasibu sana, tunashukuru, na kama alivyozungumza, mimi ni wanasi wana madrasa wenzangu, dufu tulichukue tulipige mkononi, tusilichukue dufu tukawa tunalipiga kichwani. Asalamu alaikum.
Sasa kabla hujaondoka nimemsahau ndugu yangu Safi Salim Chonoma, njoo. Njoo, njoo. Nafanya kazi kubwa sana katika jambo hili Sheikh Juma bwana. Wallahi. Kazi kubwa sana. Ameambia hakuna ujinga katika jambo lolote. Tumtangulize Mungu mbele. Wallahi ndugu yangu, Mungu naye akulipe kheri nyingi. Katika hili kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunaweka hawa ndugu zetu na wazee wetu mbele yetu ili kuonesha kwamba sisi hatuna tatizo. Hata ikitokea nini sisi hatuna nini? Basi inshallah Ghazali, uwanja mara ya mwisho ni miaka 9 iliyopita nilikuja hapa. Leo tunataka mfanye kitu uwanja ujue kama Ghazali.